Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio niweze kukumegea mengi tena zaidi. William Samoei Arap Ruto na utawala wa Kenya Kwanza wakiwa wanaendelea na mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba wanawatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti kwenda kuleta amani, licha kwamba mahakama ya hapa nchini iliweza kuzuia mchakato ule, na licha kwamba yule Prime Minister wa Haiti mwenye aliweza kusign deal na Kenya aliweza kujiuzulu, William Ruto ameweza kupata pigo baada ya taifa la Amerika kupitia kwa wabunge wa taifa lile kuweza kumpokeza habari ambazo sio nzuri. Katika mchakato ambao unaonekana kwamba utaweza kuzuia William Samoei Arap Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza wasije wakawatuma watoto wa watu, maafisa wa polisi kuelekea kupigana upande wa Haiti na majambazi. Wabunge wa United States of America wameweza kukataa ombi la Rais wa Marekani Bwana Joe Biden kuweza kuachilia mabilioni kuja hapa nchini ili kuweza kufacilitate maafisa wa polisi kutoka taifa la Kenya kutumwa upande wa Haiti. Unajua, kumbe kwa kile taifa kabla hawajaweza kufanya jambo lolote, lazima lile jambo liweze kufikishwa kwenye majengo ya bunge, liweze kujadiliwa, alafu likubalike. Sasa hoja ya Joe Biden ilipoweza kuwasilishwa kwenye bunge la Marekani kwamba Joe Biden aweze kuachilia mabilioni fulani kuja hapa nchini katika utawala wa Bwana Ruto ili kuweza kuwezesha maafisa wa polisi kuelekea Haiti, wale wabunge wameweza kukataa. Na je, mbona wameweza kukataa? Wabunge hawa wa Marekani waliweza kumwambia Bwana Joe Biden na utawala wake kwamba wanataka more details concerning the Haiti mission before approving the funds. Yani in short, wanataka kuweza kujua hali halisi kwenye ground. Itakuwaje? Majambazi wanaendelea kupigana, wameacha kupigana kabla hawajaweza kuachilia pesa zao. Hiyo ndio sababu number 1. Sababu nambari 2 ambayo iliweza kufanya wabunge hawa kutoka upande wa Marekani kuweza kuzuilia zile pesa zisikuja hapa nchini kuweza kusaidia Bwana Ruto kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti. Wabunge hawa waliweza kuuliza kwamba je, wataweza kuachilia pesa zao alafu ukute mahakama ya Kenya haitaweza kukubali kwamba maafisa wa polisi waweze kutoka hapa nchini kuelekea Haiti. Kumbuka kwamba hapo mwanzo mahakama iliweza kuzuia. So it seems that Marekani inaheshimu court rulings but come to Kenya. Katika taifa la Kenya hakuna mtu mwenye anaheshimu hukumu kutoka mahakamani tukianzia rais. Lakini upande wa Marekani wanaheshimu hukumu. And that's why wameweza kusema kwamba pesa zao zisuiliwe kwanza. Vile vile sababu nyingine ambayo iliweza kufanya hawa wabunge kuweza kuzuilia pesa zao zisitoke upande wa US zikuja hapa nchini kwenye utawala wa Bwana Ruto kuweza kufacilitate maafisa wa polisi kuweza kutoka hapa nchini kuelekea Haiti. Wabunge hawa wameweza kuuliza hivi, hawa maafisa wa polisi wa Kenya, how are they going to get into Haiti when These Haitian gangs led by Barbecue wameweza kuteka nyara uwanja mkuu wa airport upande wa Haiti ambao majambazi hao wameweza kuteka nyara. Lakini ukiweza kuambia William Ruto hilo hawezi akakusikiliza. Lakini upande wa Marekani wabunge wameweza kukataa. Katika hii ripoti ambayo imeweza kutoka mamlaka Marekani kuniradhi, inaonyesha kwamba huenda ikaweza kutilia kikomo ule mshawasha wa William Ruto kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti ili apokee pesa kutoka Marekani, kwa sababu Marekani ndio ilikuwa imejitolea kuweza kutoa pesa nyingi ili kuweza kuhakikisha kwamba maafisa wa polisi wanaelekea Haiti. Kabla hatujaweza kusonga mbele na haya, niweza kukumegea jinsi ambavyo sasa hivi maafisa wa polisi wa Kenya ni watu ambao wako na furaha baada ya wabunge upande wa US kuweza kuzuia pesa ambazo Biden alikuwa ameachilia kuja hapa nchini kuchochea William Ruto kuwaachia maafisa wa polisi kuelekea Haiti. Wacha nikukaribisha hapa, nikuombe kama wewe ni mgeni na hujaweza kupiga subscription, uweze kupiga ulike video, bonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Vile vile mpenzi mtazamaji, tunaendeleza mchakato wa kuweza kumchangia Mama Monica, tuweze kuhakikisha kwamba angalau tunamsogeza kutoka kwa hii nyumba ambayo mvua inanyesha ndani, tunamchukua kwa kanyumba kadogo tu hivi, sio permanent, kanyumba kadogo tu hivi. Pata taswira.
Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake. Nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto 4 wanalala pamoja naye mama.
Nina imani kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kumsikiliza Mama Monica. Mama Monica ni single mother, ni mgonjwa, yuko na watoto 4 na hawa watoto 4 wanalala kwa hii cube. Kama umeweza kumuunderstand, tafadhali channel your 50, 100, 200, 500 kuelekea kwa hii namba na pesa zako ziko safe. Nitawapea details pesa zote jinsi ambavyo zitakuja kutumika next week. Tunaanzisha msingi wa nyumba. Karibu tuweze kusonga mbele. Yaani kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni kimoja, mpenzi mtazamaji. Amerika wanaheshimu court rulings. Kenya inapuuza court rulings kwa sababu ambayo imeweza kufanya hao wabunge kuweza kuzuia pesa zao zisitoke upande wa US zikuja hapa nchini kufacilitate maafisa wa polisi waende Haiti ni kutokana kwamba mahakama hapo awali iliweza kupiga breki mchakato wa kuweza kuwatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti kwa kile ambacho mahakama iliweza kusema kwamba serikali pamoja na William Ruto hawana uhuru wa kuweza ama hawana mamlaka wa kuweza kuwatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti. Wako na mamlaka ya kuweza kuwaachilia KDF, Kenyan Military pekee, wala sio Kenya Police. Pili, hawa wabunge wa Haiti inaonekana, yani wabunge wa US kuniradhi, inaonekana kwamba wanajali maisha ya maafisa wa polisi. Wameweza kuuliza hivi, how are these police going to enter Haiti while these gangs wameweza kuteka nyara airport kuu ya upande wa Haiti? Hilo ndilo swali ambalo wameweza kuuliza nzuri kabisa, lakini hilo ungeweza kuambia Mheshimiwa William Ruto angekuona kama mtu ambaye haufai. Wabunge wa hapa nchini, viongozi wa hapa nchini, majaji wa hapa nchini, mawakili wa hapa nchini, baada ya Marekani ama wabunge wa Marekani kuweza kukataa maamuzi haya yake Joe Biden kuweza kumpokeza William Ruto mabilioni ya pesa ili kuweza kuachilia maafisa wa polisi kuelekea Haiti kutolewa, wabunge hawa mawakili pamoja na hawa viongozi pamoja na Wakenya wameweza kutoa maoni yao. Mbunge wa kwanza ni mbunge wa Saboti, Honorable Caleb Amisi, aliweza kusema hivi, tafadhali naomba tuweze kusoma sote pamoja. Republicans have denied Biden administration the much needed funds for ill-fated Kenya-led Haiti mission. Nobody has summoned any of those congressmen and women to the White House to change their mind. This is what the tenets of the separation of power and the provision of checks and balances envisaged in a true constitutional democracy. What we practice in Kenya in the name of democracy is still being researched. Kenya needs a renaissance ama renaissance. Huyo ni mbunge wa Saboti ambaye ni Caleb Amisi, aliweza kusema kwamba upande wa Marekani wameweza kukataa president wao asije akatoa pesa zifanye nini, ziende Kenya kufacilitate maafisa wa polisi waelekea Haiti, lakini hatujaweza kuona mbunge yoyote akiwa summoned kuelekea upande wa White House aongwe ili waweze kukubali kwamba maafisa ama pesa zitoke upande wa US zikuja hapa nchini zitume maafisa wa polisi upande wa Haiti. Huyu mbunge akaweza kusema kwamba kile ambacho tuna practice hapa nchini, wabunge wakijaribu kukataa kitu wanaitwa State House, wanapewa pesa. So Bwana Caleb Amisi was comparing Kenya and the White House, US, kwamba US there is what we call democracy. Hapa nchini hakuna kitu kama democracy, kwa sababu hapa nchini ukikataa kitu unaongwa pesa, unakubali. Kuna lawyer ambaye anaitwa Lawyer Paul Mwangi, na yeye akaweza kuzungumza hivi ama akaweza kutoa mchango wake kuhusiana na wabunge wa Marekani kuweza kukataa kuwatuma maafisa wa polisi ama kuweza kutuma pesa zao kutoka upande wa Marekani kuja hapa nchini kuwezesha maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti. Mwangi akaweza kusema hivi: Dear Kenya Judiciary, this is a compliment. Be flattered that out there you now have a reputation for being capable of standing up and being independent. Of course, we still have issues, but let's celebrate this together, that the legislature of the most bullish nation fears you. Maneno mazuri haya. Bwana Paul Mwangi anasema hivi, Mahakama ya Kenya. Hii ni heko kwenu, mnafaa kupokea heko kwa sababu mnasimama kwa imani na mnasimama kwa msimamo wenu kama mahakama ambayo inajisimamia. Hata kama tuko na some issues na nyinyi, wacha tuwasherehekee kwa haya kwamba nchi ambayo ni kuu duniani ya Amerika inawaogopa nyinyi mahakama. Hii ni baada ya mahakama kuweza kupinga mchakato wa kuweza kuwatoa watoto wa watu hapa nchini kuelekea Haiti, na tunaambiwa kwamba US Congress blocks funding for Kenya's mission in Haiti, questions whether Kenya court will allow the deployment. Marekani inaogopa mahakama za hapa nchini. William Ruto haogopi mahakama za hapa nchini. What is that now? Hii inamaanisha kwamba ule mchakato ambao William Ruto alikuwa nao wa kuweza kuwatuma watoto wa watu kuelekea Haiti kwenda kupigana, wapenzi watazamaji, umeweza kusitishwa kwa muda. Kwa sababu gani? Hatakuwa na pesa, hatakuwa na mtu ambaye atakuwa anamchochea kumpea pesa aweze kuwatuma watoto wa watu upande wa Haiti. Wazo lako ni lipi? How can you compare Kenyan parliament with US's parliament? US parliament wanapinga mpaka maamuzi ya president. Kenyan parliament wanakubaliana na maamuzi yoyote ya president wa Kenya, hata kama ni maamuzi ya kuweza kuwanyonga wananchi wa Kenya.